Sababu kweli kwamba Juda, I am Juda.
Juda. Juda yule alibetray Jesus.
Basi Jesus ni nani unanitajia hapa wewe? Jesus
Naomba wazazi wa huyu mzee waje wamsaidie.
Joseph.
Na yani si wazazi, watoto wa huyu mzee, watoto wake, wajukuu. Mzee ako hapa town na kama mmemtafuta sana ndio huyu naona wale wanamtizama. Mzee waitwa jina gani? Jina lako la kuzaliwa.
Jina yangu ni ya Mungu, naitwa Wanjohi Kamau Ndung'u Juda.
Wanjohi Kamau Ndung'u. Last time Juda.
Juda. Weka hii kwanza.
Juda.
Eh, Jesus ni nani?
Si Juda ndiye alibetray Jesus.
Ni nani huyu? Kwako
Mungu, Mungu,
Mungu.
unamjua wewe, mimi simjui.
Yesu.
Nani?
Nakuomba kwa heshima mzee.
Haujui Yesu?
Haujui Yesu?
Ah, sijui.
Yesu alibetrewa na Judas.
Unajua nani?
Najua Mungu aliumba dunia na jua peke yake.
Alafu na Yesu na Yesu yako.
Hii ingine hii mifano. Kama hii ni mifano. Eh.
Eh?
Eh.
Mkiangalia huyu mzee ni kama ako na shida, anahitaji usaidizi, analala kwenye street.
Kaa naomba usimame. Nilikwambia utoke hapa. Last time si nilikuja.
Last time tulimpata tukajaribu kumsaidia akataa.
Wakati ulikuwa na ule mama alikuwa amekaa hapa na wewe.
Naomba kama wale wanajua watu wao, mje
Oh, huyu ni
Eh.
tushirikiane tuweze kumsaidia.
sina shida.
Eh.
Ukaniambia namna hii. Basi naondoka kama namna hii.
Ah. Eh? Nilisema usikuja hapa.
Tupigane na wewe. Tupigane na wewe kama mimi na vile mwanamke.
Sasa unataka kupigana na mimi kwa nini?
Eh.
Mzee, mimi nakuheshimu kia miaka yako, siwezi pigana na wewe.
Ah, sasa lakini kuniwekelea maneno tu bwana, ati mwanamke
Sawa, nakuomba, kuna mtu amekuwekelea.
Ah,
Mzee, kwa heshima sasa.
mwanamke mimi nashika mimi mwenyewe.
Acha kutafuta hiyo ni njia moja ya kutushtua tusikuambie utoke. Nakuomba kwa heshima.
Sheria hii ni ya nini?
Hii.
Eh.
Mimi ni katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Eh?
Kwa majina naitwa GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Mzee wangu.
Eh?
Mzee wangu. Watu wenu nataka wakuone waweze kutoka kwa street. Wewe ni mzee, uko na watoto. Si kuna watoto?
Kama wewe.
Eh, wanajua mahali huko?
Si lazima wajue, wewe baba yako anajua iko wapi.
Eh, babangu anajua niko Nairobi.
Wewe ngoja hapo.
Mm.
Wewe ngoja. Sasa unashika mimi mwenyewe. Hii ni stage ya basi.
Lakini mzee, last time nilikwambia tukusaidie urudi nyumbani.
Sasa unahusika na mimi na nini?
Eh, kwa wale ambao wanamjua mzee, kama ni baba yenu, kama ni babu yako, ako hapa ambassador kwa stage.
Wewe mzee tunaongea.
Not ambassador, ako hapa GPO. Kama ni baba yako ndio huyu. Last time tulimpata hapa na tukajaribu kumsaidia akakataa, akakuwa mkali zaidi.
Hapana, wewe unajua aliniambia mimi nalala hapa. Hii ndio mbaya kabisa.
Lakini silikuwa na yeye. Sasa si mama alisema
Hata niligonga yeye ngumi kwa kukasirika.
ulinigonga ngumi kweli.
Eh?
Lakini leo nataka kunigonga tena.
Eh, mbili.
Mbili. Unaweza na mimi?
Mzee, ala.
Hebu nionyeshe kung fu.
Msichana mnataka mnatoka mwanamke hapa.
Hebu nionyeshe kung fu.
Angalia nje.
Ah, mzee wangu, mzee wangu.
Hao unataka nini?
Mzee wangu nakuheshimu. Wewe ni mzee wa maana bana.
Ngoja. Haya.
Pole nimekuharibia usingizi mzee. Lakini nataka watu wenu wakujue, wajue wakutoe hapa. Mzee wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mzee wangu. Unajua ni mzee wa heshima.
Unajua nilikosea hapa sana. Watu wamejaa kusema nimetoka.
Mzee wangu, tulia kwanza mzee wangu tuongee sasa.
Unajua nilikosea mimi sana.
Mzee wangu tulia. Tulikuamsha najua tulikuharibia hiyo siku.
Unanikosea hata sasa unanikosea. Ona hawa ni wana. Wewe mdomo tu peke yako. Wewe ni walia kwanza mtu mbaya.
Sisi tuliharibu maneno yako hiyo siku.
Heshimu Korani yako.
Na iheshimu.
Basi.
Sawa
Kama unaheshimu angalia hapa.
na mimi nakuheshimu.
140 years. Sijaenda jela.
140 years.
Sijaenda jela. Sijavuta sigara.
140 years.
Hii mambo unaniwekelea wewe.
Lakini mimi nataka nifanye hivi, nifanye hivi, nikusaidie ukutane na watu wako.
Mungu akuone. Wewe kusaidia mimi. Wewe bora tu niko tabu.
Eh, mzee wangu. Yaani mzee wangu hutaki utoke hapa hivi uende nyumbani.
Kama hii stage ya basi.
Hapa ndio nyumbani kwako.
Hii stage ya basi.
Lakini last time ulikuwa hapa.
Hii una sheria gani wewe kanjo kufika kwa stage?
Kwa sababu hufai kuwa hapa.
Kwa stage ya basi.
Eh, hii vitu hufai kuwa hapa hizi dunia.
Hii ipo stage ya basi.
Eh.
Leta kibali yako.
Eh?
Kibali.
Kitambulisho.
Bwana hii ya kanjo.
Ya kanjo.
Ya current current ya serikali mpya.
Unajua kusoma? Unajua kusoma?
Serikali mpya.
Unajua kusoma?
Hii koloni mimi sina haja.
Si ndio?
Current.
Ndio hii.
Acha hii ni koloni.
Ndio hii.
Koloni.
Ndio hii hapa.
Koloni.
Sawa, wacha nikuonyeshe ingine yangu ya kitambo.
Ina maana gani sasa?
Ingine ya kitambo ndio hii.
Ina maana gani sasa?
Wakati nilikuwa under executive office of the president.
Unasomea hawa ndio wakuogope. Mimi hakuna hiyo.
Mimi sitaki uniogope, nataka nikijitambulishe kwako.
Mtoto kama wewe, mtoto kama wewe jana, wewe huna heshima hata kwa mzee.
Mzee wangu, sasa nimekuomba kwa heshima nikusaidie utoke hapa.
Mimi nakwenda, mimi naenda.
Enda basi nyumbani.
Eh?
Nikulipia fare uende nyumbani.
Hata juzi tulifanya mimi natoa noti. Mimi sina haja ya pesa yako wala nani.
Lakini naomba wazazi wa huyu mzee waje wamsaidie.
I'm just a chairman. Sasa
Na yani si wazazi, watoto huyu mzee, watoto wake, wajukuu. Mzee ako hapa town, na kama mmemtafuta sana ndio huyu. Naona wale wanamtizama mzee, waitwa jina gani?
nani kwanza
Jina lako la kuzaliwa.
jina yangu ni ya Mungu, naitwa Wanjohi Kamau Ndung'u Juda.
Wanjohi Kamau Ndung'u. Last time Juda.
Juda, weka hii kwanza.
Juda.
Kwenda kwa kitabu.
Juda.
Kwenda kwa Juda. I am Juda.
Juda ule alibetray Jesus.
Hati Jesus ni nani unanitajia hapa wewe? Jesus ni nani?
Si Judas ni alibetray Jesus.
Ni nani huyu? Kwako
Mungu, Mungu,
Mungu.
unamjua wewe, mimi simjui.
Yesu.
Nani?
Nakuomba kwa heshima mzee.
Haujui Yesu?
Haujui Yesu?
Sijui.
Yesu alibetrewa na Judas.
Unajua nani?
Najua Mungu aliumba dunia na juu peke yake.
Alafu na Yesu, na Yesu, na Yesu, Jesus.
Hii ingine hii mifano kama hii ni mifano ya kuku. Nani huyu? Unamjua wewe?
Jesus was the son of God.
Wewe kwani unatukana, wewe ni Muislamu.
Jesus was the son of God.
Islam! Quran, Muhammad.
Alhamdulillah.
Angalia.
Eh?
Piga magoti hapo mbele yangu.
Magodi. Kwa nini?
Omba.
Tuombe.
Jesus yako.
Sasa mimi nataka kuambia hivi.
Wewe omba Mungu, Jesus yako.
Nataka nikuombe hivi mzee wangu.
Mimi sina haja Jesus, sina haja ya nani?
Mungu. Hata mimi namuogopa
Ule
Si huyu ni mtu
Mungu.
aliumba vitu yote na akaumba sisi.
mmoja bado.
Na sasa mzee, sasa tumemaliza hiyo. Nataka nikueleze mbona niko hapa. Nataka nikueleze mbona niko hapa.
Hata jana ulikuja nikuja hapa ukaenda. Hata sasa naenda.
Okay, pole, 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 nimeharibu usingizi.
Naenda mimi.
Au usiende.
Wewe mwenyewe ndio uko na mdomo tu, wao wengine hawana.
Hawa wana mimi ndio naongea, wao wanafuata.
Nini? Ranki gani uko?
Hawa unataka waanze kuongea? Hebu ongea, ambieni mzee mbona tuko hapa?
Ranki gani unaye?
Eh?
Ranki gani ndio control hao?
Mimi ndio mdosi wao, chief officer.
Kunionyesha.
Katibu mkuu wa mazingira.
Kunionyesha chama bwana kubwa.
Hapana. Hapana, hapana.
Eh?
Hapana mzee wangu.
Bwana kubwa.
Mzee wangu fanya hivi, fanya hivi. Leo sitaki nikuharibie usingizi.
Walio chunga.
Sawa, sikiza mzee, kwa heshima, kwa heshima mzee.
Chunga na dunia. Chunga heshima.
Sawa, kwa heshima.
Chunga dunia wewe.
Sawa. Sawa. Tumalize niende.
Mimi naenda.
Ah, usiende.
Mimi naenda. Hata juzi nimeenda.
Unaenda wapi? Sawa, tusalimiane kwa heshima.
Tulikuwa hapo karibu na utatemea. Kwa vile mimi sikuja kuomba pesa.
Wacha tuende hivi, tuendelee na operation, alafu kesho nitakuja nikuone tuongee tujue.
Wote kwenda kwa polisi.
Niko operation ya kutoa watu town.
Kwa kanzu.
Eh.
Kanzu imefungwa.
Hapana, kuna night shift.
Tunajua imefungwa sisi, tunafunga.
Night shift.
Dunia tumefunga sisi.
Umefunga dunia?
Eh.
Umefungia wapi?
Dunia mpya saa nne sasa. Utasikia.
Eh.
Saa nne. Inakata.
Saa nne. Dunia inakatwa.
Eh. Ile ya zamani, ile ya zamani mpya Mungu anamaliza.
Alafu dunia inaisha.
Maana binadamu ameshindwa.
Sawa sawa. Hebu nikuulize.
Binadamu ameshindwa.
Hebu nikuulize.
Ona kama wewe.
Wacha nikuulize mzee wangu.
Tangu uje hapa mimi napiga kelele tu.
Mzee wangu, wacha nikuulize. Umeenda airport?
Ati?
Umeenda airport mahali ndege inapandiwa?
Hapo ndio maana yake nini? Maana yake nini?
Umeenda, kuna ile inaitwa Mathare International Airport.
Eh?
Mathare International Airport.
Eh?
Mathare International Airport unajua mahali iko?
Ati najua mahali contract ya City Insurance mimi iko huko.
Yeah.
Wewe si
Nasema Mathare International Airport unajua mahali iko?
kwenda kuna mimi wa simu.
Sijasema hivyo.
Ndio nasema na ile lugha yani ya Korani.
Huyu mzee anajielewa.
Korani.
Tutakusaidia utoke hapa. I hope watu wenu kuna mwenye amekutizama wakuje tusaidiane tukupeleke uende nyumbani. Kwa heshima mzee.
Ati unipeleke na gari ya kando ya
Eh. Watu wenu watakukujia. Lakini wewe ni mzee wangu.
hii miaka 140 mimi sijawahi kuona kitendo kama hivyo.
140.
Wewe ati yes.
140 years old. Ulizaliwa mwaka gani nipige hesabu?
Ati wewe
When were you born?
kwa sasa na mimi sawa tu.
Mzee, acha kuwa na hiyo kali sasa.
Kama ni kotini twende. Kama ni koti twende, twende.
Acha hiyo mchezo yako. Acha hiyo mchezo wako sasa, umezidi.
Twende tukafanye kesi twende.
Sasa kesi gani na
Twende kotini na wewe. Bwana sumbua mimi na wewe.
we, ile gari yetu ikuje tusaidie huyo mzee, tumpeleke nini?
Lete, lete twende kotini. Twende hata kama ni wapi.
Niitie gari.
Mbona unisumbua hata ile juzi unisumbua mimi wewe.
Sikukusumbua, ufai kuwa hapa. Hizi gunia hazifai kuwa hapa.
I am what I am.
Sawa mzee, nakuomba kwa heshima.
No one can play with me. Nobody.
Nobody.
Hata jana Hinga mwenyewe alikuja Central Police.
Hinga?
Yes. Unataka nimwite?
Hinga yupi?
We how?
Hinga ni nini? Eh?
The commissioner.
Lakini yule mama pia alikuwa anasema Hinga. Anafaa kumpeleka ng'ambo.
The commissioner. Alikuwa anaitwa
Na mtu anaelewa Kisapere muongeleshe.
Mimi naongea na komiti ya polisi kwa ajili ya
Ongea sahihi.
Hinga. Wote.
Komishona wa polisi Hinga.
Lakini wewe ni mjinga namna gani?
Simjui, ndio maana nauliza.
Wewe mjinga? Wewe.
Sawa mzee. Pole, pole.
Hata vita vitaka tunapigana.
Pole, pole. Ah, hatuwezi pigana na mzee wangu. Mimi naomba msamaha. Naomba msamaha niondoke.
Hautaenda mahali mimi nakwambia wewe.
Naomba msamaha niondoke.
Hawendi.
Mbona unanikasirikia mzee wangu?
Cannot go anywhere. Unanisumbua tangu juzi, unasumbua nini?
Ah, nataka nikusaidie.
Mimi nafanya kazi ya Mungu hapa duniani.
Eh.
Bwana tena mimi nasikia.
Sawa, acha kuni Pole basi kwa heshima.
Longo wewe. Hata kama ni vita mimi napigana na wewe.
Lakini hata Mungu akubali watu wapigane.
Nani?
Mungu akubali watu wapigane.
Unamjua wewe, unajua nini? Unajua nini unanitukana mimi?
Mimi si kutukana, nimekuambia mzee, kwa heshima.
Toka tangu juzi unaniandama mimi sababu.
Nimekuambia kwa heshima tukusaidie utoke hapa.
Sababu unaniandama, unaniandama na wewe.
Okay, kwa heshima, wacha.
Iko deni.
Ah, sitaki mzee wangu nipige, wacha niondoke.
Eh. Mimi hapa napigana na mtu kama wewe.
Wacha niondoke.
Niko na heshima yangu.
Lakini umesema unataka kupigana na mimi, pole pole.
Lakini wewe kijana mjinga wewe. Piga hii mtu ikasie.
Pole pole mzee wangu.
Utaikisha watu hii yote kwa sababu.
Tutakusaidia utoke hapa.
Unisaidie.
Eh, aliye mbinguni atakusaidia utoke. Si mimi, Mungu atakusaidia utoke.
Kitu gani tunaongea naye?
Mungu atakusaidia.